Shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa wapo watu wengi sana wanajitahidi kupambana kutafuta mafanikio, wanajitahidi kupambana sana kutafuta baraka, Wanajitahidi kupambana katika maisha yao ili waone matokeo makubwa, waone matokeo makubwa katika jambo ambalo wanalifanya. Lakini ulimwengu wa roho kuna kitu tunasema kinaitwa nyota. Sasa hii nyota ikiwa imefifia, mtu kufanikiwa inakuwa ni ngumu sana. Hii nyota mtu akiwa ameibiwa, kufanikiwa katika maisha yake inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ulimwengu wa roho, adui akiiba nyota yako, unaelewa kabisa kuna jambo ambalo utalifanya chini ya jua na likaleta matokeo. Unaweza ukasoma masters, PhD, level zote, ukawa na madocument na mavyeti, lakini kama nyota yako imechukuliwa, kama nyota yako imeibiwa, elewa kabisa hauwezi kupata matokeo katika maisha chini ya jua. Kitu tunachotakiwa uelewe kwamba tunapoongelea nyota, hata Biblia pia imeeleza kwa habari ya nyota. Hata Bible inaamini kwa habari ya nyota. Hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maandiko yanatuambia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2, na nitaanzia mstari wa kwanza na wa pili pale, maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Sasa kuna watu leo nyota zao zimekamatwa na hawa mamajusi wa mashariki. Tunapoongelea habari ya mamajusi wa mashariki, tunaongelea roho za uchawi zinazoiba nyota, roho za uchawi zinazodhulumu nyota za watu. Kitu unachotakiwa kuelewa ni kwamba mchawi anaweza akasoma nyota ya mtoto wako tangu akiwa tumboni. Nguvu za giza zinaweza zikasoma nyota yako tangu ukiwa tumboni. Ushawahi kujiuliza unapokuwa unapita barabarani unakutana na mabango yameandikwa kwamba tunarejesha nyota iliyopotea. Unajiuliza, umewahi jiuliza kwamba hao wanaorejesha nyota zilizopotea wanazitoa wapi? Wale wanaosema tunarejesha nyota ambazo zimechukuliwa, nyota ambazo zimepotea wanazitoa wapi? Kuna wezi wa kiroho, kuna wezi wa kimwili, lakini pia kuna wezi wa kiroho. Mara mia ukakutana na mwizi wa kimwili anaweza akakuonea huruma, lakini sio mwizi wa kiroho. Wezi wa kiroho wanapokuja kuiba, wanaiba hatima ya maisha yako, wanaiba hatima ya nyota yako, wanaiba hatima ya wewe kukua na kuongezeka sana sana sana. Sasa kiroho, tunapoongelea habari ya nyota, nyota ni jambo kubwa sana. Wapo watu wengi leo wameibiwa nyota zao, wanafanya mambo hawaoni matokeo, wanafanya biashara hawaoni matokeo, wanafanya kazi hawaoni matokeo, wanafanya jitihada mbalimbali lakini hawaoni matokeo. Mtu analima havuni, anafanya biashara hii inaharibika, anafanya biashara hii inaharibika, anafanya biashara hii inaharibika. Mwisho wa siku anaona kama kwani vipi, nimetupiwa roho za mikosi, nimetupiwa roho za laana, lakini kumbe shida ipo kwenye nyota yake, shida ipo kwenye nyota yake. Sasa hawa mamajusi wa mashariki kazi yao ni kuiba nyota. Hawa wachawi kazi yao ni kuiba nyota, na asilimia kubwa wakishaiba hizi nyota, basi wanaenda kuwauzia wasanii wakubwa, wanaenda kuwauzia masuperstar wakubwa wa kidunia, wanaenda kuwauzia watu ambao ni watu wanafanya mambo ya siasa, wanafanya mambo mbalimbali, lakini wanaenda kugharamika, wanaenda kununua nyota zao, wanaenda kununua nyota zao kiroho. Sasa unapokuwa unaona ishara ya kuona kwamba nyota yako imeibiwa, unapoona ishara kwamba unafanya mambo hayaendi, unafanya biashara haziendi, basi elewa kabisa kwamba nyota yako imeibiwa. Sasa kitu unachotakiwa leo tunapoongelea nyota, maana ya nyota, nyota katika Biblia inawakilisha kipawa au hatima ya mtu. Lengo lililomfanya Mungu akulete hapa duniani na kusudi lako la maisha. Hiyo maisha, hivyo tunavyosema nyota yako ipo au imechukuliwa, maana yake kuna mambo ambayo adui ameiba katika maisha yako. Kwa hiyo nyota, tunapoongelea habari ya nyota, nyota tunaongelea ni kipawa, kipawa ambacho Mungu amekupa. Ulipozaliwa tu, ulipotoka mbinguni, ulipokuja hapa duniani, elewa kabisa Mungu alikupa nyota yako. Nyota yako. Leo watu hawajui nyota zao ni zipi. Unakuta leo anafanya biashara, anauza mandazi, kesho amefungua genge, kesho kutwa anauza vitumbua, kesho kutwa anauza chapati, kesho kutwa anatengeneza supu. Haoni matokeo. Kila biashara ambayo anaifanya imekuwa ikizaa mapooza. Lakini shida ni nini? Kwa sababu ajui nyota yake inafiti sehemu gani, ajui nyota yake inafiti eneo lipi. Sasa kama nyota yako hauelewi inafiti wapi au inafanya jambo gani, elewa kabisa kiroho itakuia ugumu sana. Elewa kabisa kiroho itakupa kazi kubwa sana wewe kuelewa wewe ni nani, inatakiwa ufanye nini kwa wakati gani. Sasa nyota yako ikiibiwa, elewa kabisa utakuwa ni mtu unayetangatanga. Utakuwa unatangatanga hapa, unatangatanga pale. Ni mtu usiyekuwa na makao, ni mtu usiyekuwa na sehemu maalum ya kufanya mambo yako au ya kufanya shughuli zako. Unakopo una uelewi. Sasa kazi ya nyota, kitu tunachotakiwa kuelewa tunapoongelea nyota, moja ya kazi ya nyota, nyota inamfanya mtu kuwa mahiri katika utendaji wa kazi yake. Mtu ambapo anakuwa na nyota kali, chochote ambacho anakuwa anakifanya anafanya kwa umahiri, chochote ambacho anakifanya anafanya kwa ustadi, chochote ambacho anakifanya afanyi kwa kubahatisha, anafanya kwa umahiri, manake kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu ana nyota kali, kwa sababu ana kibali kikubwa. Nyota ya Yusufu ilikuwa ni nyota ya uongozi. Hata alivyokuwepo kwa bosi wake alikuwa anafanya vitu kwa umahiri. Maandiko anasema yule kamanda aliwekeza vitu vyote kwa Yusufu ila mke tu. Kwa sababu gani? Aliona haina haja mimi kufuatilia chochote, mimi nitataka tu nijue nakula nini basi. Mambo ya kuangalia pesa, kuangalia kafanya nini, na kuachia. Kwa sababu gani? Ni mahiri. Nyota yako ni kali, nyota yako inang'aa, nyota yako ina mvuto. Kwa hiyo mtu ambaye ana nyota ndani yake anakuwa anafanya kazi katika umahiri, katika hekima kubwa sana. Lakini kitu unachotakiwa uelewe, nyota pia ina tabia ya kuleta ubunifu katika maisha yako. Unapokuwa na nyota unakuwa mbunifu, unabuni vitu hata ambavyo wewe mwenyewe unaona hadi hichi nimekifanya. Yaani kuna wakati ukiwa na nyota kali unaweza ukafanya kitu cha kawaida, watu wakakiona umefanya kitu kikubwa sana. Umewezeje wezeje? Tuambie, tupe maelekezo na sisi tufanye, tupe maelekezo na sisi tujue. Lakini unaona ni kawaida. Kwa sababu gani? Una nyota kali, una nyota inayoleta matokeo. Kwa mtu ambaye ana nyota, ina tabia ya kuleta kitu tunaita ubunifu. Ubunifu. Mtu anabuni, hebu hapa huu ujenzi niweke ramani hii na hii na hii, hebu nibuni hichi kitu na hichi. Yaani unafanya kitu katika hali ya ubunifu. Chochote unachokifanya unakuwa mbunifu, yani unaweka na nyongeza katika jambo ambalo unalifanya. Unafanya hii biashara, hii biashara niongeze hichi na hichi na hichi na hichi, na watu wanavutiwa. Wanavutiwa kwa sababu gani? Una nyota ya ubunifu. Kuna kijana saizi duniani huko anaitwa nani sijui Kaliputi. Ni kijana tu mbunifu, ubunifu wake yeye anabuni manguo yaliyochakaa chakaa. Anaokota matairi barabarani, anaokota manguo barabarani yaliyochakaa, yaliyopoteza uthamani. Sasa yeye anabuni ile nguo pamoja na kwamba imechakaa, anaibuni inaonekana mpya, anaibuni inaonekana quality, anaibuni inaonekana inavutia, inapendeza, inaonekana ya kisanii. Kwa sababu gani? Ana nyota ya ubunifu. Kwa hiyo ukishakuwa na nyota ya ubunifu, ukishakuwa na nyota, moja kwa moja automatic ubunifu unakuwa juu yako. Moja kwa moja roho ya ubunifu inakushikilia. Roho ya ubunifu inaambatana na wewe. Kwa sababu gani? Ndani yako una nyota kali sana. Yote haya ni mambo ya nyota. Lakini pia nyota inamfanya mtu anatenda kwa ufanisi. Mtu ambaye ana nyota kali afanyagi tu holela holela.
Mtu ambaye ana nyota kali afanyage tu ili mradi, anashikilia jambo lake kwa ufanisi, anashikilia jambo lake kwa ufasaha mpaka apate matokeo, anashikilia jambo lake kwa ufasaha mpaka ahakikishe kwamba hili jambo limeleta matokeo thabiti. Kwa mtu ambaye ana nyota anafanya vitu kwa ufanisi, anafanya vitu kwa ufanisi, anafanya vitu kwa mpangilio, akurupuki kwamba ukiona katika maisha yako unakurupuka ukipata pesa, ukiwa una pesa ndio unapangilia hii pesa nikipata nitatoa fungu la 10, hii pesa nikipata nitafanya hichi, nitajenga, nitanunua kiwanja. Pesa ikisha kuja tu ni mtu unawaza kwanza starehe, unawaza wanawake, unawaza anasa. Sasa hapo manake haufanyi kwa ufanisi, haufanyi kwa ubunifu, haufanyi kwa ubora, haufanyi kwa haki. Sasa hapo itapelekea kwamba kama una nyota, elewa kabisa nyota yako ikififia huwezi kufanya vitu kwa ufanisi. Mtu ambaye ana nyota kali anafanya vitu kwa ufanisi. Anasema kama sina pesa, nikishapata pesa nitafanya jambo 1, 2, 3. Na anafanya vile vile kama alivyodhamiria, kama alivyokusudia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake anakuwa amekusudia, ana roho ya ufanisi, kwa sababu ana nyota kali sana. Sasa leo watu wengi wameibiwa nyota zao, ndo hapo inapelekea wanajikuta wanaishi maisha chini ya kiwango, wanaishi maisha ambayo sio halali zao kuyaishi. Lakini kitu unachotakiwa leo kwamba nyota inaleta mvuto kwa watu kutoka sehemu mbalimbali. Nyota ina nguvu ya kukuletea mvuto. Mvuto. Unafanya biashara, basi watu watakuwa wanafurika sehemu ya biashara yako. Unafanya kazi, watu watakuwa wanafurika sehemu ya kazi yako. Unafanya jambo fulani, unakuta umati, watu wengi wanafurika sana sana sana. Kwa sababu gani? Una nyota kali. Kwa kinachoshawishi watu, kinacholeta watu kwako, sio wewe muonekano wako, ni muonekano wa nyota iliyoko ndani. Watu wanavutiwa nayo. Nyota iliyoko ndani, watu wanashawishiwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako una nyota kali sana sana. Lakini nyota pia huwa inamfanya mtu awe mtu, huwa inamfanya mtu awe na maisha yenye mwelekeo na kibali mbele za watu. Mtu anapokuwa na nyota kali anakuwa na mwelekeo thabiti, anakuwa na kibali kwa sababu ana nyota kali, anakuwa na kibali kinachoeleweka, anakuwa na kibali kinacholeta matokeo. Kwa sababu gani? Ana nyota kali. Ukisha kuwa na nyota kali, unapata kibali kwa watu, unapata kibali. Ukisoma kile kitabu cha Samueli 2 mstari wa 26, maandiko anasema na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Sasa unapopata nyota, unapokuwa na nyota, unapata kibali cha ajabu sana. Unapata kibali cha kukubalika na kila mtu anayekuona. Yaani kuna wakati mtu atatamani tu uongee neno lolote. Ongea chochote, una kipi cha kuniambia? Una kipi cha kuzungumza na mimi? Una kipi cha kuongea na mimi? Kwa sababu gani? Wanaona ndani yako una nyota ambayo inaweza, utakachotamka kitaenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Makubwa sana. Kwa sababu gani? Ana nyota kali. Mtu anakuwa na nyota kali ya mafanikio. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nyota pia ina nguvu ya mtu kusikilizwa katika jamii aliyopo. Ukiwa una nyota huwezi kusikilizwa hata katika vikao vya kifamilia. Utakuta wenzako wanaongea na kwambia, wewe nyamaza, kaa kimya. Nenda kwanza ukatununulie soda dukani. Unatimuliwa kwenye kikao. Nenda kapepelee moto kule kamsaidie dada yako yupo anapika chakula cha kikao. Unatimuliwa kwenye kikao. Kwa sababu gani? Hauna nyota ya ushawishi. Hauna nyota ya mvuto. Ni kweli una akili, ni kweli umesoma, lakini ukifika muda wa maongezi, ukifika muda wa mashauriano wanakukataa. Sababu gani? Shida ni nyota. Nyota yako inakuwa imechukuliwa. Nyota yako inakuwa, nyota yako inakuwa imezimishwa. Nyota yako inakuwa imeibiwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa nyota iliyochukuliwa Nyota iliyochukuliwa au iliyofunikwa kichawi. Kitu unachotakiwa uelewe kwamba nyota yako utajueje kwamba imechukuliwa au imefunikwa kwa namna ya uchawi. Nyota ikifunikwa kwa uchawi, moja kwa moja elewa kabisa mvuto, umahiri, ufanisi, uwezo unakuwa unachukuliwa, uwezo wa kufanya mambo yako mengi sana unakuwa unachukuliwa. Sasa wapo watu wengi leo wameibiwa nyota zao hata kwa njia ya ndoto. Pale ambapo ulikuta ulilala, uliota ndoto, amekuja kibaka, amekuja jambazi, ameiba pochi yako, ameondoka nayo, ameiba simu yako, ameondoka nayo, ameiba nguo zako, ameondoka nazo. Kalala ukaota ndoto mtu anakunyoa nywele kichwani, anakunyoa nywele kwenye kichwa chako, na ukaona ah, bana, hii ni ndoto tu imekuja. Sasa kuna madhara makubwa sana ukipuuza ishara za namna hiyo. Moja ya madhara ya kuishi bila nyota, moja ya madhara makubwa sana ya kuishi bila nyota, tunasema kwamba kwa kuwa nyota yako ndio inamwezesha mtu kuwa na kitu, ndio kusudi la mtu, inapelekea mtu huyo kupata madhara ya kupoteza vitu. Utakuwa unapoteza vitu, lakini pia siku zote unakuwa unatenda chini ya kiwango. Utakuwa utendi kwa ufanisi, utakuwa utendi kwa ubora, utakuwa utendi kwa mafanikio makubwa, kwa sababu umeibiwa nyota. Ukiibiwa nyota huwezi kutenda kwa ufanisi hata siku moja. Ukiibiwa nyota huwezi kutenda kwa busara hata siku moja. Kwa sababu gani? Mwelekeo wako utakuwa ni wa kiholela holela. Kwa sababu gani? Hauna nyota. Adui ameiba, ameichukua, ameondoka nayo. Anakuwa ameondoka nayo adui, anakuwa amechukua. Lakini pia mambo yako mengi yatakuwa hayaendi, mengi sana yatakwama. Biashara zako zitakwama, miradi yako itakwama, shughuli zako mbalimbali zitakwama kabisa, hazitaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeibiwa nyota. Ukiibiwa nyota ni hatari sana. Unakuwa unaandamwa pia na roho ya madeni. Moja ya dalili pia hatari sana kwamba nyota yako imefunikwa au imeibiwa, unakuwa ni mtu wa madeni sana. Unafanya kazi lakini haupati maendeleo. Unachangia hoja mbalimbali, mwambie nyamaza, tukutaki uongee chochote. Au umesoma lakini hupati kazi, au ujua kabisa nyota yako ina shida. Unakuwa unaishi maisha upweke, maisha upweke kabisa. Unatenda kazi kwa bidii, unajituma kwa bidii, lakini hupati matokeo. Hupati matokeo. Hupati matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, adui ameleta shambulizi kwenye nyota yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui ameleta shambulizi kwenye nyota yako. Nami nimekuombea Yesu aende kuleta baraka na mafanikio kwako na amani tele kwako. Yoyote ambaye ameiba nyota yako, Yesu aende akampige. Ninatuma upanga wa Roho Mtakatifu kule aliko, nyota yako irejee sasa hivi ninapoongea. Yoyote ambaye ameiba kibali chako, aliyeiba nyota yako, baraka zako, basi Mungu aende kuwasha moto kwenye vilinge vya maadui zako, na Yesu akupe baraka na ustawi kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Niliyokuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Mawasiliano yangu ni 0695579223. Usiache kufollow akaunti hii ili kupata mafundisho mbalimbali yatakayokujenga na kukuponya na kukufungua sana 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 katika maisha yako. Jambo la kuzingatia, kumbuka kwamba tuko siku za mwisho, siku za hatari. Kuokoka ni muhimu sana, kumpokea Yesu ni muhimu sana, awe kiongozi wa maisha yako, na Mungu ataenda kuleta baraka na kibali kikubwa sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.